Kwamba waandaaji wa mashindano haya wameweza kufanikiwa kuyaandaa kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Haya leo ni mara ya tano. Kwa hivyo ninawatia moyo na ninawatakia kila la heri katika harakati zenu za kuandaa Bagamoyo Historical Marathon ya awamu ya sita. Mungu awafikishe salama katika azma hiyo. Lakini pia nimefarijika kwamba mashindano haya yanafanyika katika mji wa Bagamoyo, mji ambao una historia kubwa sana katika taifa letu. Lakini pia una vivutio vingi sana vya utalii, vya kihistoria na kiutamaduni katika nchi hii, na inatambuliwa na shirika la UNESCO kama mji wa urithi wa dunia, yani World Heritage Site. Ni hadhi kubwa sana katika hadhi za vivutio vya utalii. Nafahamu hapa kuna Kaole Ruins maarufu duniani, Caravan Serai, Kanisa Katoliki, Boma la Wajerumani na majengo mengine mengi mashuhuri duniani kiutalii yako hapa Bagamoyo. Lakini pia Bagamoyo inahusishwa na historia mbaya, lakini ndio historia yetu ya biashara ya utumwa, kwamba ilikuwa ni bandari kubwa sana kipindi hicho. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, kwanza mmetusaidia sisi ndani ya serikali kwenye kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mji wa Bagamoyo. Lakini pili, mmetuwezesha Watanzania wengi kushiriki kwenye shughuli ya utalii. Unajua watu wengi sana wanadhani utalii ni kusafiri kwenda kwenye mbuga za wanyama Serengeti, Ruaha, Ngorongoro, Manyara, Tarangire na kwingineko. Hapana. Utalii kwa definition ya shirika la utalii duniani, ukitoka kwako ukaenda kwenye mji mwingine ukalala siku moja, tayari umetalii. Kwa hivyo ile dhana ya utalii wa ndani haukui ni kwa sababu pengine hatuangalii matukio kama haya, lakini hili kimsingi ni tukio la utalii. Kwa hivyo kwa wale waliotoka Dar es Salaam, waliotoka, nafahamu rafiki zangu madaktari wenzangu wametoka Mwanza, wengine wametoka Arusha, wamekuja kushiriki kwenye Bagamoyo Historical Marathon. Hao wote ni watalii, wote hao ni watalii. Na wale waliotoka Dar es Salaam na miji ya jirani, mkoa wa Pwani, Morogoro, wakaja wakalala hapa Bagamoyo kwa ajili ya kushiriki kwenye Bagamoyo Historical Marathon leo, nao pia wamefanya shughuli ya kitalii.